Kitabu kile cha Mwanzo, ule mstari kuanzia wa 18. Tuchambue kidogo huo mambo machache. Anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nilikupa mapema kichwa cha somo letu. Kichwa kinasema timiza ndoto za mwenzako. Timiza ndoto za mwenzako. Na ndio maana nimeweka huo mstari, nitakupa mtu wa kufanana naye. Kwa lugha nyingine, nitakupa mtu wa kufanana na ndoto zako. Na tunaposema ndoto, nafikiri tunaelewa. Hatumaanishi zile ukilala usingizi si unaota una gari, unaota una hela, si unaota. Tunaposema dream tunamaanisha yale unayoyawishi. Na kwa bahati nzuri, sijui nzuri au mbaya, kabla hujazifikia ndoto unaanza kuishi kwenye hizo ndoto, si ndio? Hivi umewahi kuwa na ndoto ya kumiliki gari, alafu kabla hujapata gari unaliendesha ukiwa kwenye blanketi, unapanga gia, unawapa na watu lifti, una nani. Wakati huo hata leseni ya kuendesha huna, gari huna, lakini tayari umelimiliki gari, una ndoto za kuwa na nini? Na gari. Ndio maana wakati mwingine usishangae kuna watu nyie mnaoendesha magari unampigia honi hata kukupisha tu hayuko tayari. Unajua kwa nini? Kwenye ungepima kichwa chake kina gari la kifahari kuliko la kwako unalompigia honi. Sasa yani anaona unamkera, yani unapiga honi na kigari chako hicho wakati yeye amemiliki Hummer, amemiliki ma VX, amemiliki ma V8, amemiliki magari ya kisasa anaendesha. Kwa hiyo wewe kigari chako kimpiga anasema ye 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 ye, pita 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 pita, subiri la kwangu. Yaani mtu anaishi kwenye zile ndoto zake. Kuna watu wanamiliki nyumba kubwa, lakini saa hizi amepanga, anaishi nyumba ya kupanga, lakini ukiangalia kichwa chake kinamiliki flat, ana gorofa. Kwa ndio maana mwenye nyumba anapomsumbua kodi, pango, lipa, anasema yani wewe kinyumba chenye hiki ndio cha kunisumbua. Yani kwa sababu kwenye kichwa chake ana gorofa, ana flat yani kubwa refu, amepangisha na watu, anachukua na hela. Wakati huo hata kiwanja bado. Ndoto. Nafikiri hata wachungaji, kabla hujawa mchungaji unakuwa na kanisa la ndoto yako, unamiliki kanisa kubwa. Na inawezekana tukimuuliza leo mchungaji hapa kwamba hivi hili ndio kanisa la ndoto lako, inawezekana sio. Sisi tunashangaa kwamba una kanisa kubwa, una watu wa maana, una nini. Lakini yawezekana tukipima na kanisa lililo kwenye kichwa chake, hiki ni preaching point. Yawezekana huko ndani ana kanisa kubwa lenye praise ya watu 1000. Hiyo ni praise tu, yenye waumini wasiofahamiana. Ana kanisa kubwa ambalo yani la viwango. Na yawezekana kwenye kichwa chake ana jengo kubwa, yani hapa chini pana parking, juu pale pana kanisa, juu kule kuna ofisi, juu zaidi nyumba ya mchungaji na wageni, juu kabisa. Yani yawezekana ana maono makubwa, yani kanisa lililo kwenye kichwa chake sio hili. Sasa ukitokea mwingine unamuonea wivu na yeye anakushangaa, unanionea wivu kwa preaching point hii.
Sasa ungeliona lenyewe. Kwa hiyo mtu anaanza kuishi kwenye ndoto zake, kwamba I wish one day nitakuwa 1, 2, 3. Sasa anaanza kuishi kwenye hizo. Haleluya. Kwa hiyo kama watu kwenye maisha ya kawaida wana ndoto zao, wanaanza kuziishi. Ndio maana mtu anajenga nyumba, unamwambia bwana hongera kwa ujenzi, anasema wapi we, kibanda tu, kibanda tu ni. Unajuiza kibanda, nyumba hii ina vyumba 6, ina nini, ina nani, kila kitu. Anakuambia kibanda, kumbe iliyo kwenye kichwa chake sio hiyo. Amen. Unampongeza mtu, bwana hongera kwa kununua gari, anasema nimeona nianze tu na hii. Lakini maana yake kuna gari nyingine inayomsumbua kwenye kichwa chake. Kwa hiyo kila kitu kinaanza na ndoto. Kwa hiyo hata maisha ya mahusiano na yenyewe yanaanza kwenye ndoto. Mtu anakuwa na ndoto ya mke wake, ndoto ya mume wake. Kijana mmoja aliwahi kuniambia, akasema mchungaji niombee. Nikasema nikuombee nini? Akasema nataka nipate mke mwenye viwango. Yaani nikawa namuona kabisa kwenye kichwa chake ana mke asiye na shida kabisa. Na akasema nataka mke ambaye hakosei, yuko vizuri, sijui na nini. Akataja. Nikasema oh, kijana wangu, nakushauri, kwa sababu unatafuta mke wa aina hiyo na Mungu bado hajaumba second creation. Hawa waliopo hawa hakuna aliyefikia level ulionayo wewe. Kwa hiyo nikamwambia nakushauri kachukue fomu uwe padri, kwa sababu mwanamke wa viwango unavyovitaka wewe hajazaliwa, hawajatokea. Katika hawa Mungu aliowaumba hawa wana mapungufu. Sasa ukitaka aliye perfect, hana kasoro, subiri second creation. Mungu aje aumbe wengine wasiokosea. Kwa sababu nikamwambia hata malaika Mungu aliowaumba hawa na wenyewe wanakosea. Akasema malaika. Nikasema tatizo usomi Biblia. Nikamuuliza huyu tunayemuita shetani alikuwa Mkuria? Alikuwa Mchaga? Alikuwa Mnyakyusa? Alikuwa nani? Alikuwa malaika, tena sio wa kawaida. Malaika mkubwa anayeongoza wenzake, na yeye kakosea. Paka wengine wale waliosoma kitabu cha Mwanzo wanasema kuna malaika wakatembelea, si wakatembelea wakaona binti za wanadamu, sio wakafanyaje, alafu wakatembelea. Kwa hiyo nikasema hata malaika wanakosea. Hasa sembuse binadamu hawa wanaokula mihogo, mahindi ya kuchoma, wenye hawa. Alafu wewe unasema unatafuta binti asiye na matatizo, asiye na kasoro. Nikasema kaombe fomu uwe padri. Usubirie tu watu kwenye kitubio, wakishatubu kakae ofisini. Lakini hawa viumbe hawa wana mapungufu yake. Kwa hiyo nilichotaka kusema, huyu mtu alikuwa na ndoto. Kila mmoja kabla hajaingia kwenye mahusiano ana ndoto, ana mtu. Kuna somo moja nalifundishaga linasema kula faida kabla ya faida. Yaani mtu anaanza kula faida ya ndoa kabla hajaingia kwenye ndoa. Ndio maana mtu anakuwa na msukumo wa nguvu. Ndio maana angalia sasa hivi tunapishana. Walio kwenye ndoa wanatafuta madirisha ya kutokea, maana huku mlangoni kumeshafungwa na wachungaji. Walichosema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hawezi kutokea pale mlangoni. Watu wote watasema unaenda wapi? Walisha kufunga humo ndani. Walishapiga misumari, alichokiunganisha Mungu ngo, mwanadamu asikitenganishe ngo, mpaka kifo ngo. Hasa kutokea mlangoni ni ngumu. Kwa hiyo wanatafuta madirisha ya kutokea. Halafu walio nje wanatafuta kuingia ndani.
Yaani wale ambao bado hawajapata wachumba, hawajaolewa, wanaomba. Hata wakati tunaomba hapa kuna watu walikuwa wanasema, Baba, namhitaji wa kwangu, namuona katika ulimwengu wa roho amevaa suruali na suti, namuona amevaa siketi na blausi. Yesu, mlete wa kwangu. Shetani amemshikilia mahali. Anaomba kwa sababu ameanza kuishi kwenye hiyo ndoto. Kwa mtu anaanza kula faida kabla ya faida. Ndio maana kijana wakati huo anatafuta usiku na mchana mpate huyu wa kufanana naye. Anasema, Bwana ukinipa moyo wangu utakuwa na amani. Anaomba usiku na mchana, anafunga, ana nini, anatafuta huyo wa ndoto zake. Kwa hiyo anaanza kula faida kabla ya faida. Ndio namsikia kijana anaongea peke yake, anasema nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa na kuta nguo zimenyosha, nikioa na kuta chakula kiko hapo, nikioa, yani nikioa. Anaanza kula faida. Siku akirudi nyumbani anamuuliza mama chakula, wanamwambia bado. Mimi ndio maana nawaza kuoa hivyo hivyo, ndio maana wa kwake hakichelewi. Aliye kwenye kichwa chake hakichelewi, kipo kwenye hotpot wakati wote. Wa kwake hana shida. Uliwahi kuona mpaka mtoto anawakosoa wazazi wake? Anasema mama, ulikosea kuchagua. Umeolewa na ni mwanaume alikujali, alifanya nini? Maana binti ameolewa na mwanaume mzuri kwenye mawazo. Mwanaume hampigi, mwanaume hamkemei, mwanaume wanatoka wote out, mwanaume yani ana mume paka wakati mwingine unashinda unaelewa. Hakaka binti kanatembea barabarani kwa mikogo, miondoko, kucheka kwake, kila kitu. Kumbe kichwani ana mwanaume hana shida, hana tabu kwenye kichwa chake. Unajiuliza huyu binti analingia nini huyu? Anakula kwa baba, analala kwa baba, nguo mpaka pewe, zingine anachukua za mama, kila kitu. Lakini anavyotembea kwa mikogo, kucheka, kila kitu, yani kama kashushwa kutoka mbinguni. Lakini kumbe ukipima kichwa chake kina mwanaume hana kasoro. Kina mwanaume hampigi, hamtukani, anamtoa out, anafanya nini, anampeleka shopping, anamtunza, anamkea. Siku akimwomba baba, naomba hela ya matumizi, baba yake anamwambia sina hela. Ndio maana mimi namuomba Mungu anipe wangu, anipe wangu. Maana wa kwake aliye kichwani akimuomba 2,000 anampa 10,000, akimuomba ngapi anampa elfu ngapi. Yaani wa kwake hana shida. Ndio maana kutaka binti harusi ikikaribia kanaomba ifungwe haraka. Yaani anasema yani kwetu our marriage itakuwa lini? Anasema next year. Oh, next year. Oh. Yaani anaona anachelewa kufikia ile faida aliyokula. Mungu wangu anakuja kuingia sasa. Ndio anajiuliza, hai, hii ndo ndoa niko naikimbilia hii. Mpaka mwisho anafika mahali anasema hivi ni ya kwangu tu au? Kwa sababu bahati mbaya watu hawajaambiwa ukweli kuhusu ndoa. Watu wameambiwa mambo ya reception, hawajaambiwa vyumba vimekaeje. Wameona tu kwa nje. Na bahati mbaya watu wanaogopa, wanasema ukimwambia mtu ukweli huenda ukamkatisha tamaa. Lakini kumbe tulitakiwa tuwaandae watu kisaikolojia. Tuwaandae kwamba jambo unaloliendea funga buti, sio la lele mama. Nilisema hapa kwenye semina, kwa sababu unapanga kwenda kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na wewe mazingira tofauti. Niliwahi kuambia kuna malezi ya aina mbili. Kuna yale ya JKT, yani yale ya kijeshi. Huku mnasemaje lile jeshi? Yes. Ya wale ndugu zangu wale. Kuna malezi yale ya kijeshi jeshi. Naposema kijeshi sio kwamba kwenda jeshini, hapana. Lakini familia inakulia mazingira kama ya kijeshi. Yaani mule ndani mule ni hai, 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 hai. Yaani hata mtoto kusema leta chumvi na kofi juu pa.
Leta chumvi. Yaani mtoto kumwambia amka kwenda shule na makofi, kwa shule pale. Kitoto kinaenda bafuni kimefinywa masikio, kinatoka huko mpaka mama anakishika masikio anasema wewe ukipoteza madaftari. Alafu watoto wa majirani wanashangaa wanasema baba yako mkali. Anasema baba. Kwa nini? Tulimuona akikufanyia hivyo. Anasema hamna, mbona Dingi hana noma, hana shida. Yaani alikuwa ananiambia ni take care madaftari. Dingi hana shida. Yaani yale malezi wameyazoea ya kijeshi jeshi. Lakini yako malezi ya sisi kwetu tunayaita ya nyanya nyanya. Yaani mtoto anadekezwa. Yaani mtoto, yani hata kumwamsha kwenda shule anaenda Ana, Jenny, Dorin, shule, wake up. Kwa mama, oh, wake up my daughter, wake up. Anamshika mkono, anamnyenyua. Libinti hilo liko form 2. Anamnyenyua, anampeleka bafuni, anamwambia mwanangu take bath, then anasema so prepare my tea. Anasema don't worry my daughter. Kwa anamtayarishia chai, anamkorogea. Anasema uweke vikombe vijiko viwili. Kwa analikorogea hapo litoto liko form 2. Halafu likishavaa linaanza kuuliza mama, where is my bag? Sasa we jana wakati unakuja uliweka wapi? Sasa I don't remember. Oh, my bag. Kwa wote wanaanza kutafuta bag. Baba anatafuta chumba hiki, house boy pale, house girl pale. Wanahangaikia, lenyewe lipo tu kwenye sofa, I'm waiting my bag. Wanatafuta bag, wanalipa, linabeba, linaenda, wanalisindikiza. Wale wenye usafiri wanalipeleka na gari, kama hawana wanalisindikiza. Anasema nataka hela ya kula. Kwa hiyo wanampa hela ya matumizi, wanaliaga yani kama li rais fulani hivi limetoka ziara. Anaporudi nyumbani anaanza kuita kutoka mbali, mama, I'm coming. Ndio anasema we are waiting for you. Alafu wanaenda wanalichukua, wanalipokea. Yani kama ni rais fulani hivi, haliwezi kufanya chochote mle ndani. Lenyewe ni kushika remote kuangalia nini, haliguswi. Linaita tu mama, maji. Maji yako hatua 5 kutoka lipokaa. Mama katoke nje aje alitolee kwenye friji. Dada wa kazi atoke kule alihudumie. Chakula wamempa, anasema hii cha moto. Can you cool for me? Yaani wewe ndio upoze chakula kwa ajili yake. Upoze chai. Still hot. Oh, yani bado, yani ni litoto tunaita minyanyanyanya. Ni malezi. Haliwezi kufua, haliwezi kufanya chochote. Toto liko form 2, likitaka kwenda kulala, linaanza tu hapo kwenye kiti. Baba anasema, are you sleeping? Yeah. Baba ndo anaenda analibeba. Utafikia anapeleka mochwari, kumbe anaenda kulilaza kwenye kitanda. Litoto limebebwa mzega mzeba, linawekwa hapo, lala, analifunika. Yaani toto limelelewa nyanya nyanya. Linafaulu, linaenda sekondari, linasoma, linakutana na wa JKT. Linakutana na huyo mwanajeshi aliyekulia kwenye mazingira ya kijeshi jeshi. Hai, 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 hai. I love you, I love you too. Halafu wanapanga mipango. Wanakuja kwa mchungaji, tunaomba tufungishe ndoa. Na wachungaji hawahoji wewe ni mwanajeshi au wewe nyanya nyanya. Wanajua tu kabisa hawa. Wanasema lakini kabla tuyafungisha ndoa mnakula kiapo. Utakuwa tayari? Tayari.
Na kipindi kile huwezi kukataa kwa sababu hujui matatizo yake. Yaani mimi ningekuwa na amri ningebadilisha kile kiapo watu wale baada ya kukaa angalau miaka miwili. Umemfahamu mwenzako na mateso yake. Hasa bishop, mnasema uko tayari wakati wa shida na raha. Nazijua shida za huyu kiumbe huyu, sisijui. Unaenda kufika nyumbani ndo nagundua, hey, ndo zile nilisema niko tayari katika shida hizi. Na huwezi kuchomoka bishop kapiga misumari. Amen. Wanakuja wanafunga ndoa. Sasa usiombe mwanaume ndo alilelewa nyanya nyanya, binti ndo alilelewa kijeshi. Shughuli ndo inaanzia hapo. Wakati wanaamka asubuhi, mwenzake anasema umeamkaje? Salama. Oh, salama. Okay, tuombe. Baba baba baba, amen. Mwanamke anaamka wa kijeshi jeshi, anapiga deki, anafanya hivi. We unaamka, unaweza kuniwekea maji bafuni? What? Uniweke maji bafuni? Why? Anataka kuoga. Wewe nimekuuliza asubuhi, umeamkaje? Umesema salama. Hasa kama mtu mzima una afya yako, nikakupelekea maji bafuni, mtu mzima anakwambia baba, plastiki ile pale ya ndoo, chota maji kaoge. Kama huwezi kaa. Unaanza, mimi nimeoa mwanamke ana kiburi. Hana kiburi, umebeba mwanajeshi, umebeba soja, soja aliyelelewa kisoja soja. Kwa hiyo vumilia, kwa sababu umebeba soja, kwenda na gwaride lake. Amen. Wangapi tuko kwenye ndoa? Unaishi na nani? Unaishi na soja au nyanya nyanya? Yaani tunaleta haya mafundisho mepesi kwa sababu ndiyo yanayoleta shida. Wachungaji ni wazoefu. Hakuna ndoa duniani inavunjika kwa mambo makubwa. Haipo. Yaani ukiona watu wamepeana divorce, wengine tulikuwa tunazungumza na mama mchungaji, wengine wanaanzia mfagio. Mfagio ule ule wa kuswipa. Wengine wanaanzia kikombe cha chai mpaka wanafikia divorce. Vitu vidogo vidogo, lakini vingine ni kwa sababu wakati unabeba mke wako, unabeba na huyo mwanaume hukumstadi kwamba huyu mazingira yake amekulia wapi, ni soja au nyanya nyanya. Kwa sababu kama umebeba nyanya nyanya, jiandae kubeba mizigo. Jiandae kuamka asubuhi, kuwasha jiko, kufanya kila kitu. Maana ukimpa yeye utakwazika, utachelewa kazini, utajikuta umefyatua maneno, kwa sababu yeye kuwasha jiko tu la gesi 30 minutes. Unamwambia we, I'm hurry. Anasema oh, don't worry. Hey. Anachukua kiberiti sha mpaka kinazima. Oh my God. Sha. Oh my God. Sha. Kwa sababu hakuzoea. Kule nyumbani alizoea dada, fanya kazi wa ndani, mama. Sasa huko hakuna dada, hakuna nani. Kwa hiyo ukijua huyu ni wanyanyanyanya, beba mzigo. Huko ndio kumshinda shetani. Mwambie my wife, kaa pembeni. Sha, ka, pa. Angalia maji yakianza kuchemuka uweke nini na nini. Unamsaidia vitu vingine kwa sababu unajua aliyembeba ni wewe. Wewe si ulipenda sura na umbo, ulifikiri ndio ndoa. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yavumilie. Umebeba wanyanyanyanya, Umebeba mwanaume wa nyanyanyanya. Ba mama, komaa kwenye hiyo nyumba. Wewe ndio sasa sema nina kichwa lakini kinategemea kiwiliwili kukigeuza. Sio, oh, sasa wewe mwanaume gani? Mwanaume gani wenzako wanafanya hivi? Mwanaume gani? Wewe umemuuliza aliko kulia huyu. Sisi kule kwetu tuna magari fulani tunayaita Land Rover. Hata hapa yapo. Yale ya zamani yalikuwa yanawashwa kwa hendeli. Yani unachomeka lichuma fulani hivi, baba nayajua. Unachomeka hilo chuma alafu una nani likiwaka. Yani pakia mizigo yoyote halikwami. Shida yake kuliwasha. Kuliwasha ndio shida yako siku hizi ndio yanaishia ishia. Kule Tanzania wameyasamehe na kodi, hayalipi nani kodi, kwamba nyie mmefanya kazi miaka yote, kwa hiyo mmesamehewa. Ukiliona hivi halina plate number, halina side mirror, halina indicator, yani dereva anaendesha kichwa kiko nje. Na yamepigwa marufuku kuja kwenye barabara ya lami. Yenyewe ni barabara za polipoli huko, yasombe mizigo, yakifika kwenye lami yanageuka yanaenda. Kwa hiyo yale shida yake ni kuliwasha. Kwa hiyo kama umeolewa na mwanaume Land Rover ya zamani, usimchukie. Mungu alikuleta wewe uwe hendeli. Wewe ndo wa kumuwasha. Akiwaka atafanya kazi sawa. Mfundishe biashara, mfundishe vitu mbalimbali, mfundishe vitu vingi. Baada ya kumsema mume wangu yupo yupo tu, sio kwamba yupo yupo. Mungu alikuleta wewe uwe ufunguo wake, maana shida yake ni kumuwasha. Amen. Kwa hiyo hii ndio shida, kwamba ndoa unaingia kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na ya kwako. Sasa kama mtu yuko tofauti na ya kwako, halafu mnaanza kuishi pamoja, sio kitu rahisi. Na ndio maana nimekwambia watu hawaambiwi ukweli kuhusu ndoa. Ndio maana mtu ana paniki kwenye kajambo kadogo tu, ana paniki kwenye kajambo kadogo, ana paniki. Kwani kwa sababu gani? Alikuwa na ndoto za kwamba nikipata mwanaume atafanya moja mbili tatu, nikipata mwanamke atapata. Sasa akikutana na mwanamke tofauti na zile ndoto alizokuwa nazo, ndio shida inaanzia hapo. Sasa niliwaambia hapo katikati, wanaume ukishaoa tu ghafla unakatika mikono, unakatika miguu, unakatika kila kitu, yani vyote vinakatika, unabaki mdoli fulani hivi. Unajua kwa nini unakatika mikono na kila kitu? Kwa sababu ulikuwa na dream, nikioa mke atanifulia, atanipikia, atafanya. Kwa hiyo kishamuoa tu unakatika saa hiyo hiyo, huna mikono, huna miguu. Kwa kila kitu unataka akifanye mama. Fua nguo, pika, fanya hiki, kama vile wewe mikono huna kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulishakula faida kabla ya faida. Kumbe huyo mama na yeye alikuwa na ndoto kwamba Mungu nipe mume atakayenisaidia kupika, unipe mume ambaye tukawa tunafua wote, unipe mume ambaye yani mimi nikikata nyanya yanakata vitunguu, nikiwasha jiko yanasogeza sufuria, Baba, nakuomba katika jina lako Yesu mwenye neema kubwa na neema ndogo ndogo, nikumbuke mwanao. Sitaki kuolewa na Alishababu jitu katili, sitaki kuolewa na Boko Haramu ambaye hatanijali, unipe mume mwenye kunijali Baba. Halafu natokeza unasema I love you, anasema I love you too, ila sina uhakika kama ni wewe. Sasa mwisho anakutana na yule mwanaume halimjali, linamrundikia mikazi mpaka amekuwa kama punda. Yaani amekuwa donkey wa familia. Mwisho mama anasema, Mungu wangu, hivi kweli ndio huyu niliye, ndio mume wa ndoto zangu huyu?
Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa wala usionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako.